Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nusalli wa nusallimu ala rasulina wa habibina wa mustafana Muhammadin ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amejalia katika maisha yetu kutuwekea nidhamu na mfumo ambao unaleta maslahi kwa kila mmoja katika wanadamu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonesha utukufu na thamani ya binadamu au thamani ya wanadamu kwa ujumla wao, walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumewakirimu tumewatukuza wanadamu. Na katika moja ya kutukuzwa mwanadamu ni kuwekewa na Allah subhanahu wa ta'ala mfumo wa maisha kwamba usiwe ni wa jinsia moja tu peke yao. Akatuumbia sisi wanaume wake na akawaumbia wake pia na wao waume, ili kila mmoja atulie kupitia mwenzake. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Na miongoni mwa ishara na alama zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kukumbieni nyinyi wenza wenu katika maisha ya ndoa ili mtulie kupitia wao. Bwana harusi, tunakupa nasaha wewe, lakini pia nasaha hizo ni zetu sisi, kwa sababu maisha ya ndoa yanamhusu kila mwanandoa ambaye tayari mo ndani ya ndoa na ambaye ndio anaingia muda huu katika ndoa na anayetarajia pia kuingia katika ndoa, kwa sababu hii ni elimu endelevu, haina mwisho kwamba akishaoa mtu hasomi tena elimu ya ndoa. Elimu ya ndoa ni elimu ya ibada, kwa hivyo inaendelea kuwepo. Nasaha kubwa ni zifuatazo. Jambo la kwanza, liyulama yaqinan bi anna alhayata zawjiyya ibada. Tufahamu sote kwa uhakika bila shaka yoyote, maisha ya ndoa ni ibada. Na ndio maana hata katika hadithi za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amebainisha na kuweka wazi kwamba hata kile ambacho anakipeleka mume kwa mkewe katika chakula au mahitaji ya kawaida, basi hata mke akila katika riziki ambayo kaichuma huyo mume, basi mume anaandikiwa malipo ya sadaka. Tukasema vile vile, wa inna ar-rajula la yu'jaru fi imrati fi luqmatin yarfa'uha ila fi imratihi, kwamba na hakika mume anapewa malipo hata kwa kile tu ambacho ni tonge ya chakula kaipeleka katika kinywa cha mkewe. Hiyo pia ni katika moja ya sadaka. Lakini vile vile hata katika suala la maisha ya ndani ya ndoa, wanandoa vile vile wanapokuwa katika mambo yao ya maisha ya ndani ya ndoa, basi vile vile napo hupewa malipo kama sadaka kwa ile makutano yao ya kindoa. Masahaba waliposikia habari hiyo wakastaajabu sana, akasema ya Rasulullah, vipi inakuwa mtu anaandikiwa malipo ya sadaka kwa kufanya tendo hilo tu ambalo ni matamanio yake ya mwili tu wa kawaida? Akawaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araaitum law wada'aha fil harami akana alayhi wizrun, je, munaonaje matamanio hayo kama lau angeyaweka pahala ambapo ni paharamu, angefanya matamanio hayo palipokuwa si pahalali kwake, je, asingelikuwa na dhambi huyu? Wakasema angekuwa na dhambi ya Rasulullah. Akamwambia vile vile basi, kadhalika idha wada'aha au law wada'aha fil halali kana lahu ajra, basi hivyo ndivyo ilivyo, akiweka matamanio hayo katika sehemu yake ya halali, basi inakuwa kwake ni thawabu. Kwa hivyo hayo ni maisha ya ibada, lakini kubwa kabisa maisha ya ndoa yanahitaji subra, na wanawake wameumbwa na tabia zao ni njema katika asili, lakini hutokezea pengine utofauti katika kufahamiana.
Kwa hivyo lazima mume awe na utaratibu wa kufahamu nini makusudio ya mke, kwa nini amekuwa hana furaha. Kwa hivyo lazima amtafute njia ya kumletea furaha na kumwondoshea yale ambayo yatakuwa yanamuudhi. Anahadithia mmoja, kwa kumalizia kisa hiki tu kwa mukhtasari sana, mmoja katika watu ambao alikuwa amepata kidogo ikhtilafu baina yake yeye na mkewe, akafanya maandalizi mbalimbali, angalau pengine mke hajawahi kusafiri naye kwenda sehemu za mbali, amtoe pengine ndani ya mji akaone mazingira mengine, atembee katika bustani, mbuga za wanyama na mengineyo, katika mambo ambayo yana vivutio katika maisha ya kawaida. Yule bwana akafanya safari kama ile, amegharamia tiketi zake, kakodi hoteli sehemu, wakaishi na mkewe kwa muda wa wiki nzima. Sasa siku zote anamuona mkewe hana furaha, anajisi huzuni huzuni, kama alivyokuwa nyumbani huku ndivyo alivyo kule katika safari. Kama yule bwana akamuuliza, akamwambia, mke wangu, muda wote tumeishi mimi na wewe huna furaha, kile ninachokufanyia wewe huna raha, kujihisi raha, huna furaha. Kwa nini? Nimetoa gharama zangu nimekuleta sehemu ya mbali huku tupate kupumzika, ufurahi, bado furaha hiyo huna mpaka hivi sasa, una nini zaidi? Akaambia, ungekuwa unajua kufurahisha mke wewe ungelileta sehemu hii tokea zamani, tokea umenioa mpaka leo hii unaleta siku mbili tatu hizi, itasaidia kitu gani? Kwa hivyo ni mazingira ambayo mke anaweza kuyafanya baadhi ya wakati kwa sababu ya maumbile ya kitabia tu yalivyo, lakini hakusudii kufanya ubaya. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wanandoa hawa wazidi kuishi baada ya hapo maisha mema, lakini pia vile vile wazidi kutafuta elimu pia katika maisha ya ndoa, kwa sababu wanahitajika pia elimu ya kujua mbinu za kuweza kuwalea watoto na kuweza kuishi na jamaa na mengineyo, na kujua haki za wazazi, haki za upande wa ukwe na haki nyingine mbalimbali za baina yao wanandoa kama wanandoa. Ni muhimu sana, kwa sababu bila kuyafahamu yale inaleta migongano baadhi ya wakati. Mwenyezi Mungu awalinde wasio na migongano aina yoyote, na wajalie kizazi chema chenye kheri na baraka. Wallahu ta'ala waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.